Sijajua, lakini inawezekana Young Africans ukizitaja zile klabu kubwa, ndio klabu ambayo matokeo yanayotokea uwanjani lazima afisa habari wao anazungumza kulingana na kile ambacho alikiona uwanjani.
Yes.
Inawezekana hivyo.
Unajua Ali Kamwe,
Yani ana porojo porojo, yani anawaeleza mashabiki wa Yanga uhalisia na sio kudanganywa na kile ambacho kinaandikwa mitandaoni na watu wengine huko, sio wachambuzi. No, yani yeye ana sababu na moja ya kitu ambacho nakifahamu Ali Kamwe ana license C, CAF license C, diploma.
Yes, ndo nilitaka nije huko, kwa nini anakuwa very professional.
Kwa hiyo ni mtu ambaye anaweza akacoach timu ya vijana.
Yes.
Kwa hiyo anaujua mpira vilivyo, si ndio?
Ndio.
Na anawaeleza mashabiki wa Yanga kuhusiana na uhalisia wa kile ambacho kinaonekana uwanjani.
Yes, unajua umezungumza kuhusu kuwa na leseni ya ukocha, lakini pia tusisahau kwamba Ali Kamwe kabla ya kuwa afisa habari wa klabu ya Yanga alikuwa ni mchambuzi wa soka.
Mm. Mm. Mm.
Tena nakumbuka kuna nyakati ambayo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aliweza kutambua kitu ambacho anakifanya Ali Kamwe, akasema kuna kijana mmoja ambaye yuko kituo fulani cha runinga anachambua vizuri sana.
Mm. Ndio. Eh.
Unajua Mheshimiwa Waziri Mkuu aliyepita alikuwa pia ni mtu wa michezo na ni shabiki wa Namungo.
Mm.
Kwa hiyo aliweza kukubali kitu ambacho anakifanya Ali Shabani Kamwe.
Mm.
Kwa hiyo Ali Kamwe anapokuja kuzungumza na wanachama wa Yanga, anapokuja kuzungumza na mashabiki, anajua ninaenda kuzungumza nao na waeleza vitu gani.
Mm. Mm.
Very professional kiufundi.
Sawa. Sawa.
Ndio maana hatakwambia kama mechi ni ngumu, hawezi kukwambia Ahli katufunga kwake, anakuja kwetu ni lazima tumfunge.
Mm. Mm. Mm.
Hapana, hayuko hivyo kwa sababu anatambua quality ambayo ako nayo Al Ahly.
Mm.
Hawezi akakurupuka tu na kuja kukueleza kwamba ni lazima pia na yeye aache alama zote tatu New Amaan Complex.
Eh. Mm.
Huwezi kumsikia Ali Kamwe akizungumza hivyo kwa sababu ni kocha by professional, lakini pia ni pundit kwa maana ya football analyst ambaye aliweza kufanya kazi hiyo kwa kipindi alichokuwepo pale, alifanya kazi hiyo vizuri zaidi, tofauti na Ahmed Ally ambaye yeye alikuwa ni mwongoza kipindi na hajawahi kufanya uchambuzi, hajawahi kusomea ukocha.
Mm. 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 Eh.
Kwa hiyo anapozungumza anakuja kuzungumza vitu vingine ambavyo vinakuwa sio yes.
Eh. Eh. Vinatofautiana na uhalisia wa kile ambacho ni upo, si ndio?
Hata kama timu inapitia nyakati ngumu, bado atakuja kukwambia bana mnyama, sisi tutashinda mechi zote tatu zilizosalia, tutaenda hatua inayofuata.
Mm. Mm.
Kitu ambacho kiangalia inaweza kuwa sio uhalisia na kile ambacho tunakishuhudia kinachoendelea ndani ya Simba.
Sawa. Mm. Mm. Sawa, matamko mawili ambayo ameyatoa afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Young Africans, mtazamaji wa Data Sports, naomba niyasome kama ifuatavyo. Anasema nimeona wanayanga wanasema kama tumecheza vizuri ugenini basi Al Ahly ni mweupe tu. Ndugu zangu, ile ni timu kubwa barani Afrika. Tukienda na hizo akili tutaondoka New Amaan Complex vichwa chini. Wale wanabadilika na tunapaswa kujiandaa kweli. Hilo lilikuwa ni la kwanza. La pili akasema Al Ahly hafungwi tu kwa kuandika andika Instagram. Ni lazima kila mtu atimize wajibu wake haswa, ndiyo namna pekee tutamfunga Al Ahly. Kila timu kwenye kundi ni aidha imepata sare au kawekwa na Al Ahly, hivyo lazima tuwe na hesabu kubwa. Yaani ukisikiliza tamko la kwanza la Ali Kamwe,
Mm. La
Yes.
Hassan Saddam
Kamwe. Mm.
anakiri kwanza kuhusiana na ukubwa wa Al Ahly. Yaani msidanganywe na kile ambacho mnakiona katika mitandao ya kijamii kwamba eti kwa sababu tumecheza vizuri kule basi hata katika New Amaan Complex tunaweza tukacheza vizuri na tukapata matokeo.
Ya kijamii ndio.
Yaani kuna urahisi ambao Ali Kamwe anauondoa kichwani mwa mashabiki wa Yanga, wasije wakaudhani upo mbele ya Al Ahly.
Anachokitengeneza Ali Kamwe ni ile mashabiki wasijiamini sana. Unajua unaweza kaenda na watu wakisema Amaan Complex lazima tumfunge, si tulimfunga.
Yeah. Mm.
Wakiangalia mechi labda wakiangalia mechi ya juzi ambayo walifungwa, wanaona kwamba ni makosa ya walinzi wao baadhi ndio aliweza kuwakosti Mudathir ya basi.
Mm. Mm. Mm.
Yaani unaona kwamba ni makosa ya kitimu, lakini timu kama timu yenyewe ilicheza vizuri.
Mm.
Sasa
Makosa ya mtu binafsi.
Mm.
yes, makosa ya mtu binafsi. Sasa anachokiondoa Ali Kamwe vichwani mwa watu wasijiamini kwamba Al Ahly tayari wamemaliza.
Eh. Mm.
Anakiri kwanza Al Ahly ni timu kubwa. Huo ni uhalisia. Yaani sio, hahitaji hata kupepesa. Hata mtoto mdogo anaelewa kwamba leo kama anaujua mpira, anajua kwamba Al Ahly ndani ya Afrika, Al Ahly ni timu kubwa.
Mm.
Kwa hiyo Ali Kamwe anachokiondoa ni mashabiki.
Mm.
Unajua Tanzania, ndio maana leo umesema upande wa pili ukasema Ahmed Ally akizungumza anakwambia mechi ni nyepesi, tunaenda kupata matokeo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ile unajua tunazungumza leo, unazungumza na watu wanaofahamu mpira na unazungumza na watu wasiofahamu nini mpira.
Mm.
Leo unazungumza na shabiki ambaye kuna shabiki wa mpira, kuna shabiki wa timu, alafu kuna yule ambaye ni Unajua hao ni watu wawili tofauti.
Mm.
Kuna shabiki, kuna shabiki wa mpira.
Wenye mahaba.
Nadhani hapo kwenye aina ya mashabiki uliowataja wapo wawili tu. Yaani yule shabiki wa timu na shabiki wa mpira wa miguu.
Sasa alafu kuna yule shabiki anaweza kawa neutral, anaupenda mpira, anaweza kawa ukauzungumzia mpira kama ulivyo. Yeye sio shabiki wa hizi timu, lakini ni shabiki wa nini? Wa maendeleo ya mpira. Sasa inapokuja ukakutana na shabiki yule lialia akikwambia kwamba timu yangu inaenda kushinda, yeye analibeba lile, hata umwambie nini, hicho ndo anachokibeba. Kwa hiyo ina maana Ali Kamwe anachokifanya anaiondoa hiyo mentality kwamba bana watu wasijiamini zaidi, waamini katika swala la matokeo. Na ndio maana Al Ahly anaweza kule kwako ukacheza vizuri lakini bado amekufunga, na akaja kwako ukacheza vizuri bado akakufunga, kwa sababu uwezekano wa wachezaji wenye akili kujua kusoma mchezo, anajua dakika ngapi hata kama upo nyumbani anajua dakika ngapi fulani, anajua kuugawa muda wake ili aweze kufanyaje kukufunga. Kwa hiyo Ali Shabani kama anachokizungumza kwa wananchi na kuwaonya kabisa ni kuwaondoa ile dhana ya kwamba Al Ahly tunaweza kubato naye. Ndio akishamaliza kuiondoa hiyo kwa mashabiki waje kwa wingi. Ndio maana akasema tunahitaji support ya mashabiki. Support ya mashabiki ni kubwa kwa sababu zile kelele zikiwepo, wachezaji wenyewe wakasikia kuna mashabiki nyuma yetu wanatupigania. Sisi binafsi hata kama Al Ahly ni bora kiasi gani, kutokana na mbinu za mwalimu tunaweza kufanya kitu kikubwa zaidi.
Sawa.
Na nilichokipenda zaidi kutoka kwenye andiko au kauli ya Ali Kamwe aliyoitoa baada ya kupoteza mchezo wa ugenini, nimependa kuhusu alichosema kwamba kila mtu atimize majukumu yake.
Majukumu yake, ya.
Yes. Hapa tukisema kwenye kutimiza majukumu ndani ya timu, tunaanza na uongozi wa timu kwa maana ya management, tunakuja kwenye benchi la ufundi, tunakuja kwa wachezaji, tunakuja kwa mashabiki. Sasa ukitazama hayo makundi manne, kila jukumu lina majukumu yake ambayo ni muhimu zaidi kuyatekeleza au kuyatimiza wakati wa kuendea mchezo na hata wakati wa mchezo. Nikianza na engo ya viongozi wa timu, kuna nyakati ambazo tumeshuhudia wamekuwa wakiweka bonus kwamba leo mkipata bao moja, kila bao nitalinunua kwa milioni 200. Leo mkipata ushindi nitatoa milioni 600. Sijui unaelewa? Sasa hiyo imekuwa ikiongeza morali zaidi kwa wachezaji. Hapo nimezungumzia kwenye engo ya viongozi wa timu. Nikija kwenye benchi la ufundi ni kuandaa vizuri wachezaji, lakini pia kumsoma mpinzani ambao unakwenda kukabiliana naye, kwa sababu wamekwisha cheza ugenini dhidi ya hawa hawa Al Ahly. Kwa hiyo wametambua Mahmoud Trezeguet ana hatari kiasi gani, Emam Ashour ni mchezaji hatari kiasi gani, Zizo ni mchezaji hatari kiasi gani, Marwan Atia, sijui Marwan Othman, hao wote mnakwenda kukaa chini na kutazama walitushinda wapi kwenye mchezo wa kwanza lakini pia kuwaeleza wachezaji wako mapungufu ambayo waliweza kuyaonyesha au
Kabisa.
Kuyaonyesha kiwanjani
kuyafanya kwenye mchezo wa ugenini, wakaweza kuadhibiwa.
ili warekebishe.
Mimi nitasema Yanga alifungwa kwa sababu ya madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja. Tulishaelezea hapo nyuma na inafahamika, kama kuna mtu alitazama mpira vizuri analifahamu hilo.
Na Alois umezungumza vizuri na ukisema Yanga alifungwa kwa sababu ya madhaifu ya mchezaji mmoja mmoja.
Yes.
Yaani maybe goli la kwanza ilikuwa ni kwa sababu ya Israel Patrick Mwenda, lakini pia hakukuwa na mchezaji ambaye alimfanyia marking Mohamed Hani,
Marlon Trezeguet kwanza
Mohamed Hani kwanza
kabla hajapiga ile
kabla hajapiga ule.
Mohamed Hani kwa sababu alikuwa free kufanya maamuzi yake.
cross, lakini ukija kwa Trezeguet ambaye alifunga lile goli, marking haikuwa nzuri kwa maana ya scanning haikuwa nzuri kwa Israel Patrick Mwenda kujua nani ambaye yuko nyuma yake, nani ambaye anauhitaji ule mpira.
Yes. Yeah.
Ina maana ya kwamba mkidili tu na hayo makosa mawili,
Yes.
game plan Al Ahly hawezi tena kuwa hivyo atakavyowafuata,
Yeah.
Yes.
si ndio?
Yeah.
Atakuja na game plan nyingine ambayo atacheza na mentality yenu, si ndio? Na anaweza akatumia hapo kuweza kufanyeje, kuwadhuru tena.
Yes, mimi nakuelewa. Kuwadhuru tena.
Kwa hiyo of course kila mwalimu huwa anajifunza kwanza. Mfano kama Pep huwa anakwambia kwamba mimi huwa siwezi kuangalia games zilizopita sijui 4, 5, 6, huwa anaangalia game ya mwisho nimecheza na nani, nimefungwa, nimefungwaje, si ndio?
Yes, yeah.
Lakini hata pia kama nimeshinda, makosa madhaifu gani ambayo nimeyaona ndani ya mchezo wenyewe.
Ya mchezo.
Mfano last game mchezo dhidi ya Wolverhampton. Kwa hiyo ataangalia nini ambacho kilitokea kwenye game dhidi ya Wolverhampton, nyakati gani ambazo ziliwapa shida wachezaji wake, then anafanyia kazi, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo unaweza ukafanya tunasema ile tunasema overview nzima ya ile mechi na kugundua wapi ambako ulikosea, si ndio?
Yes.
Una solve pale, lakini lazima pia ujue hawa watu timu hii wanaweza wakajaje. As a coach una predict kwamba kama walicheza hivi wakiwa nyumbani kwao, maanake game plan yao wakija New Amaan Complex inawezekana sio tena kushinda ila kupata draw.
Sare.
Sare
Lakini katika kupata hiyo sare wanaweza wakawa sio kwamba watakuja tu wakae nyuma, hapana. Ni timu ambayo ina wachezaji bora, muda wowote wanaweza wakapata kile ambacho wanafanyaje,
Wanakihitaji.
wanakihitaji
wanakihitaji. Kwa hiyo lazima game plan yako pia licha ya kufanya overview ya kile ambacho kilisababisha mkose matokeo Misri, lakini pia lazima Mjue game plan, yani kusema mtengeneze game plan nzuri wakati wa kujilinda na wakati pia kufanyaje, wa kushambulia.
Yes.
Kushambulia.
Moja ya kitu ambacho kiliwaadhibu sana Yanga kwenye ile mechi, alizungumza vizuri Zuberi Mkalaboko kwamba ni watu ambao walipewa nyama wakala kwa haraka haraka, then wakajikuta wameng'ata. Kwa maana ya baada ya first half kuruhusu goli, second half mentality za wachezaji wa Yanga ilikuwa ni tukipata mpira twende mbele tukawashambulie, tukipata mpira twende mbele tukawashambulie.
Tukashambulia.
Kinidhamu ile umetake risk, kitu ambacho makocha wengine huwa hawafanyi, si ndio? Lakini ni hatari sana kwa timu ambayo unacheza nao kama Al Ahly, kwa sababu ile mentality wanaijua tu kwamba hawa watu tumeshawafunga, watakachokifanya zaidi ni kutengeneza timu yao, yani wao wanafika zaidi golini kwetu, si ndio?
Yeah.
Kitu ambacho kuna muda kinaweza kikatupa nafasi sisi kuweza kufika kwao na tukawafunga kirahisi. Kwa hiyo ile tukipata mpira twende tuwafuate Al Ahly, tukipata mpira twende tukafuate Al Ahly, kitu ambacho kikawapelekea sometimes kufanya vitu ambavyo vikasababisha wakafungwa goli la pili, makosa ya Mudathiri haya.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo kwa Pedro Gonçalves, licha ya kwamba atafanya overview ya mechi dhidi ya Al Ahly kule Misri na kugundua madhaifu kitu ambacho kiliwafanya
Wakaruhusu mabao yale.
Waruhusu mabao mawili.
wakaruhusu magoli mengi ni kutokana na kutokuwa tu na umakini pamoja na makosa ya mchezaji mmoja mmoja.
Sasa pale Florence, nilitaka lengo langu ni kwamba kwenda kuwa highlight wale key players kwa upande wa Al Ahly. Kuna wachezaji ambao ni tegemeo ndani ya timu. Licha ya kwamba mtakuwa mna kundi kubwa ambalo lina quality players, labda kuanzia golikipa mpaka mchezaji wa mwisho kwa maana namba 11, wote wanakuwa ni top top players, lakini kuna wale ambao ndio kiunganishi cha timu. Ukija kuwashika wale, basi umeishika timu nzima. Mtu kama Mohamed Hani yule ukimshika, ukaja kumshika Zizo, ukaja kumshika Marwan Atia, Aliou Dieng eneo la katikati, ukamaliza na Trezeguet, sidhani kama unaweza kukutana na hali ngumu zaidi unapokuwa unacheza na Ahly. Sio kwamba timu haitocheza, itacheza, ila wale key players ambao ndio watimiza malengo pale kiwanjani, ndio wanabeba mipango kazi ya mwalimu kiwanjani, utakwenda kuwadhibiti. Ukiwadhibiti wale, basi utaiweka timu ipitie nyakati ngumu zaidi. Hiyo sio Afrika tu, hata barani Ulaya pia tumetazama hiyo. Kwa mfano jana Manchester kashinda mbele ya Arsenal. Kuna wachezaji uko kuwatazama wa Arsenal unaona kabisa wako down. Mtu kama Declan Rice ni mtu ambaye ndani ya Arsenal ni miongoni mwa key players. Sasa ikitokea amekuwa down, ina maana ile structure ya team inapotea. Ndio Odegaard atafanya majukumu fulani, lakini hata mchango wake pekee hautaonekana.
Umemsahau Zubimendi.
Yes, Zubimendi pia alikuwa down. Ndicho kitu ambacho mimi najaribu kukiangalia wakati Yanga anakwenda kurudiana na Al Ahly. Kwa hiyo wanapaswa ku highlight wale key players kwa upande wa Ahly ambao wanajua tukideal nao tukiwa pini vizuri, basi timu yetu itakuwa safe na hawataweza kutudhuru tena.
Hapo ukimsahau Manshura ambaye ndo mpika kila kitu leo.
Nimemtaja, yani yule ndo mwenyewe sasa.
Yani kwa sababu yule kwanza nawaza Yanga ilikuwa kuwaje kwenye mechi ya kwanza wakamsahau jamaa akawa anajitawala muda mwingi, kwa sababu ukiangalia Yanga alipokuwa anashika mpira, ukiangalia alikuwa hana mtu, akiwa na mtu ni mara chache sana yeye anakuwa mwenyewe. Kwa ina maana naye Yanga unapokuja kwenye mechi ya pili ni miongoni mwa kumwekea ulinzi mzuri zaidi kujua, kwa sababu mimi nikazungumza hutakiwi tena kukaba nafasi, hutakiwi kumkaba mtu, unatakiwa ukabe nafasi ambayo unajua kwamba hapa akishika hana ataweka mpira sehemu hii.
Yeah.
Kwa hiyo sasa ni ile kwamba ni ndani ya sekunde 2 mpaka 3 kusikani kwamba mchezaji wa Lala atakaposhika mpira anaenda kuweka eneo gani.
Sawa. Sawa. Huyo ni Hasani Salam na nipo pamoja na Luizi Sagala, na shukrani sana kwa wale ambao mmeendelea kututazama na kutufuatilia live Data Sports. Tulikuwa tunazungumzia issue ambacho mlikuwa mnaizungumzia hapo. Mlikuwa mnazungumza tactically nini ambacho Pedro Gonçalves anapaswa kukifanya na vitu kama hivyo, lakini pia kurejea kile ambacho kiliweza kutokea kwenye uwanja wa Borg Arab
Borg El Arab,
Borg Arab,
kule nchini, kule maeneo ya Alexandria nchini Misri.
Alexandria.
Misri.
Lakini nadhani tunahitajika kuwa na wasemaji kama Ali Kamwe kwenye mpira.
Sasa inategemea pia na aina ya mashabiki ambao unawafanyia kazi.
Yani waambie watu ukweli wawe wanaujua.
Sasa kuna wengine ukweli hawautaki. Yaani mimi nikwambia Florence hujafunga kishikizo chako cha mwisho kwenye shati, ni ukweli lakini hautapenda.
Sawa, ambacho nakizungumzia ni we watakavyopokea upokee, lakini lazima uambie guys, huu ndo uhalisia.
Sasa kupokea.
Nina story hapa ya kocha mkuu wa Simba, ni Msauzi, hawanaga mambo mengi sana. Kama ambavyo alikuwa Fadlu Davids, amenyoka.
Yes. Yeah.
Kuna kitu amezungumza hapa, nitakuja nikuelezee, ambacho ukikifuatilia kinakinzana na ambacho amezungumza meneja habari wa mawasiliano wa Simba na baadhi ya viongozi wa Simba baada ya kufungwa na mechi dhidi ya kufungwa na Esperance.
Wa Simba. Yes.
Tunapozungumza hapa, Stade Malien ndo anaongoza kundi, yule ambaye walikuwa wanamuona kama ndo atakuwa kitoweo cha kila mtu.
Yeah. Yeah.
Sawa? Sasa Ukiangalia kwa Ally Kamwe, hii imekuwa ni tabia yake kuwaeleza mashabiki wa Yanga uhalisia wa kile ambacho anakiona mbele yake. Na ndio maana nakumbuka baada ya kutamatika kwa ile game mbili za kwanza, aliwaambia mashabiki wa Yanga kwamba hatujafuzu kwenda hatua ya robo finali. Mnatakiwa mliweke hilo akilini. Kundi letu ni moja ya kundi ambalo ukilala ukiamka, ukikaa vibaya tu, ukapitiwa usingizini, unakuta tayari wewe ndio unashika mkia kwenye kundi.
Ndio.
Yeah.
Kwa hiyo alichowaelezea ndicho ambacho na sisi tumekiona, lakini kimekuwa labda hakionekani kwa baadhi ya mashabiki wengine.
Mashabiki.
Sasa tunahitaji watu kama hawa kwenye mpira ambao wanaweza kuwaeleza uhalisia mashabiki wa mpira wa miguu. It doesn't matter wataupokea vipi, kuliko kuwapa propaganda ambazo unachokizungumza hakiendani na ambacho kinaendelea uwanjani.
Hapo sana. Ahmed Ally na siku mbili, siku tatu, leo tunahesabu baada ya mechi ya Mtibwa Sugar, alizungumza pale Ambweni, alisemaje? Aliwaambia jamani, wenye roho nyepesi ndio wanatakiwa waje viwanjani.
Wasije wenye
Wasije, kama unajijua una roho nyepesi usije wapi? Kiwanjani. Kasome reaction kilichofuata baada ya yale maneno yake tu kusema kwamba jamani, mashabiki wenye roho nyepesi msije viwanjani kwa sababu kutokana na matokeo tunayoyapata. Alizungumza, ule ulikuwa ni nini? Uhalisia wa klabu ya Simba kinachoendelea. Lakini reaction ya mashabiki ilikuwaje? Ukiangalia reaction walionekana kwamba kauli aliyoitoa, wengine wakasema amekinzana na uongozi, kama unasikia yeye hakutakiwa kutoka mbele akazungumza maneno yale. Lakini sasa ule ndio uhalisia. Leo kama mashabiki baadhi wa Simba ambao ni maarufu wanaanza kuambia sisi tunaanza kususia kwenda viwanjani, afisa habari anatoka mbele anawaambia jamani, wewe kama una roho nyepesi usifanyeje, usije kiwanjani. Je, wasipokuja kiwanjani wale gate collection ambao tunategemea kwenye vilabu yatapatikana wapi? Na Simba na Yanga ndo miongoni. Kwa unataka tu urudi kwenye ile ile politics, hamna namna, lazima urudi kwenye ile ile. Jamani, ndio saizi Simba inafanya vibaya, lakini kuna namna tutafanya vizuri ili mradi uendelee kumvutia shabiki ili aje wapi, kuliko kumwambia.
Kiwanja.
Ndio unaweza kumwambia ukweli, sawa, tumemwambia ukweli, saizi timu yetu inafanya vibaya, sijui ina maana ukishamwambia timu inafanya vibaya, haji tena uwanjani.
Mfano, ngoja kwanza, sio kwamba unamwambia vibaya. Nani Alois Sagara? Sio unamwambia vibaya. Mfano for instance kwa Simba hajafanya vizuri game tatu.
Yeah.
Sawa? Esperance sasa hivi ana pointi 5.
Yeah.
Stade Malien ana 7.
Yeah.
Sawa? Petro Atletico ana ngapi?
Ana 4.
Ana 4.
Ana 4. Vyovyote atakavyokuwa Petro Atletico lazima amalizane na Stade Malien kule Angola. Shuka anakuja,
Steady anakuja. Yeah.
Stade anakuja
Anamfuata nani?
Anamfuata Simba.
anamfuata Simba, ndio mechi ya mwisho.
Hapana, game inayofuata si Simba na nani? Na Esperance.
Nyumbani.
Esperance.
Sasa nilikuwa nakuelezea kuhusu Stade na Angola. Vyovyote itakavyokuwa second game Angola nani Stade nani Petro Atletico atataka kushinda mbele ya Stade Malien, si ndio?
Stade Malien.
Yeah.
Esperance anajua. Wajua Esperance sio timu ambayo game plan eti nani competition plan yao ni kwamba waishie wavuke sio hatua robo finali. Hawa ni watu ambao wanapanga kufika hadi finali kuchukua kombe kwa sababu ndio desturi.
Hadi
Sawa? Amesha kufunga nyumbani kwake, akija huku unajua anatafuta matokeo gani?
Huku anakuja kutafuta alama moja, akiona kuna mpinzani wake amelegea zaidi, basi anabadili plani kutafuta alama zote tatu.
Simba amebakiza mechi tatu.
Yeah.
Si ndio? Mechi tatu hizo tunataka ashinde zote Simba, inawezekana? Yaani kwa nini usiwaambie watu ukweli kwamba kuna ugumu wa sisi kufanya vizuri?
lazima ashinde zote ili kama anataka kwenda.
Yeah.
Lakini lazima niwakumbushe ndugu zangu, hii ni timu yetu sisi. Tunatakiwa tuje kila mtu atimize majukumu yake. Just like Ally Kamwe alivyozungumza.
Yeah.
Sawa? Yaani hebu mpe heshima mpinzani wako. Usiishi na historia. Ambacho mimi nakiona labda kinafanyika kwa Ahmed Ally.
Yes.
Anaishi sana na historia. Mfano walipofungwa mara mbili, akaja na historia kwamba tuliwahi kufungwa mara mbili, sijui tulivyoanza, tulifungwa sijui mara mbili, tulifungwa na Raja.
Tulifungwa 2023 24 na Horoya kwake, tuliporudi tukageuza matokeo.
Tulifungwa na Raja tukaenda tukafungwa na Horoya, baadaye tulipotoka pale watu wakawa wanaeleza kwamba guys, Vipers na Horoya mnamzungumza hata na Raja hawapo, mpo nyie.
Wakamfuata Vipers wakapata matokeo.
Si ndio?
Yeah.
Leo umefungwa game ya tatu, bado unarudi kwa watu unawaambia hivi mnyama anaenda robo finali.
Nadhani baada ya kutoa ile kauli tulifanya hapa kipindi mimi na Hasani nikamwambia hii kauli ya Ahmed Ally sio kwamba ni mbaya, lakini je, unaitolea unatoa kauli hiyo kwa Simba ipi? Yaani Simba ya nyakati zile na Simba hii ni Simba mbili tofauti. Kuna wakati wa kutoa kauli za kishujaa na ukiangalia nyuma unaona kweli nina timu ambayo inaweza ikafanya hiki kitu ambacho ninakiongea hivi sasa.
Sure.
Ukirudi kwa Simba haikupi hata jeuri hata kidogo kuthubutu ya kwamba tunashinda michezo yote mitatu, tunaenda Tunaenda mbele, ni ngumu sana. Na kwa nature ya kundi lilivyo, umezungumza Stade Malien alama 7, Esperance de Tunis alama 5, huyu nani Petro di Luanda alama 4, Simba hana chochote. Kama Petro alimfunga Simba hapa, sidhani kama akiwa nyumbani kwake ataenda kukaa kinyonge zaidi.
Na baada ya Esperance anamfuata.
Ngumu sana. Yes, ngumu sana.
Sio unaelewa?
Kwa hiyo nikiangalia Simba pa kupata alama 3 kwanza, labda ni Stade Malien anayekuja hapa ambaye ndio kinara wa kundi.
Ehe.
Unaona tena ugumu ulipo sasa. Ukifanya overview ya kundi la Simba unagundua Simba yuko kwenye nyakati ngumu zaidi, kwa sababu hata huyu ambaye anampigia hesabu kwamba hajachukua alama hapa kwa Mkapa ambaye ni Stade Malien ndio kinara wa kundi, ndio amefanya surprise kwa timu zote tatu ambazo zilikuwa zitegemee kama Stade Malien hata kuja tuongoze kwenye kundi kufikia mzunguko wa tatu. Ukiwa ukitazama ile kundi unampatia Esperance nafasi, unampatia Simba nafasi, pengine unamfikiria na Petro di Luanda, lakini Stade Malien alikuwa anachukuliwa kama underdog kwenye kundi. Sasa ugumu umeanzia pale kwa sababu waliokuwa wanapewa nafasi bado inaonekana gari halijawaka vizuri, na ambaye alikuwa ananyimwa nafasi ya kufanya vizuri ndio yuko juu. Kwa hiyo ugumu wa Simba unaanza kwanza kwenye mchezo dhidi mbele ya Stade Malien, ndio utapata alama 3 nyumbani, 3 zingine utazipata wapi?
Sasa ambacho nakililia ni kwamba sasa hivi duniani wanakuambia kuwa makini sana na macho yako pamoja na masikio.
Yeah.
Kwa sababu unachokiona kina affect ubongo wako, unachokisikia pia kina affect ubongo wako.
Ubongo.
Sio, unanielewa vizuri?
Yeah.
Ndio maana wanakuambia kuwa makini sana na hii milango yako miwili ya fahamu, kwa sababu akili yako haichagui cha kuingiza, chochote tu kinaingia.
Kinaingia.
Sawa?
Sasa ndio
Leo hii Ali Kamwe tayari kashawapa onyo mashabiki wa Yanga.
Yeah.
Sawa? Kwamba nyie chochote ambacho unaweza ukafanya kwa sababu ya Yanga ishinde, fanya. Kwa nini? Kwa sababu hamna urahisi wa sisi kupata matokeo mbele ya Al Ahly. It doesn't matter tuko nyumbani kwetu.
Yeah. Yes.
Sawa? Wao watu wameshacheza kwenye atmosphere nyingi, walishacheza zile game za Arab School, walishacheza na wakapata matokeo. Wakakutana na timu ambazo mashabiki wao wamevurugwa mno na bado walicheza vizuri wakapata matokeo.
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 Yaani wana top players ambao hata leo unaweza ukamuondoa yule kocha mkuu Jess Thorup, ukamweka kocha mwingine na bado wachezaji wake wakafanya kazi
The Thorap. Ndio.
Ile ile.
Ile ile wakaendelea kupa matokeo
ile. Ndio maana Jess Thorup alisema ya kwamba mimi timu yangu nilikuwa na wachezaji 12 tu, wengine wamefika juzi, yani siku moja kuelekea siku mbili kuelekea mechi.
kuelekea mechi
Lakini ambacho alikisisitiza ni kwamba najua kila mchezaji anajua umuhimu wa jezi ya Al
Yeah.
ya Al
Ahly.
Ya Al
Yani na wachezaji bora ambao kila mtu anajua umuhimu wake kuwa nini?
Ahly
Kuwa uwanjani.
uko uwanjani
Yani ni timu ambayo plani yake ni kubwa zaidi. Leo hii Al Ahly hawezi kukubali eti hao anakimbizana alama, yani anachechemea kwenye kundi. Ni kitu ambacho hakimake sense kwa upande wake. Kwa hiyo wachezaji commitment yao itakuwa kubwa sana uwanjani. It doesn't matter watacheza nyumbani, it doesn't matter watacheza wapi?
Yes. Ugenini.
ugenini
Ugenini. Kwa hiyo uwezo ukajiaminisha ya kwamba eti kwa sababu amecheza vizuri, kwa sababu tumecheza vizuri kule nani Arabu,
Yeah. Ugenini.
Bugero.
eti kwa sababu ya makosa ya Mudathiri na Israel Patrick Mwenda, tukija pale New Amaan Complex, kwa sababu ni New Amaan Complex nyumbani kwetu tunapata matokeo.
Yeah. Tuna garantia kushinda.
Ni kitu ambacho hakimake sense. Labda kama mashabiki mnaingia uwanjani na pia mnaungana na wachezaji kucheza mechi, ila kama wachezaji ni wale wale wa Al Ahly ambao waliwapa ugumu nyie kufunga nyumbani kwao, wanaweza pia wakafanya hivyo uwanja wa New Amaan Complex.
Yeah. Yes.
Huo ndio uhalisia ambao mashabiki wa Yanga wanatakiwa kuwa nao kichwani, na ndicho ambacho amekizungumza Ali Kamwe kwamba anawatengenezea mazingira ya kujua kwamba this is football na tuna dakika 90 za kwenda kucheza kuprove, sawa eh?
Yes. Yeah.
Hamna ambaye ali expect pengine Yanga kuwa hata na alama 4 mpaka sasa hivi. Hata ile kocha wa Young Africans alizungumza.
Yes, yeah.
Kwa hiyo mnatakiwa mjue ya kwamba hatujakata tamaa, tunapambana, tunao nafasi, ni nyumbani kwetu, lakini lazima mjue hii game ni ngumu.
Yes.